Sawa, mimi sina kipingamizi kabisa katika swala lako, lakini je, umefanya uchunguzi?
Kuhusiana na uchunguzi, sijui kuchunguza, hilo halina shida. Maana vitu hivyo vimefanyika kabla ya wewe kuja kukwambia. Kila kitu kiko sawa.
Sawa, lakini nakumbuka marehemu babu aliniambia mdomo wa mtu mzima unanuka, lakini maneno yake hayanuki.
Unamaanisha nini?
Siku zote mwanamke mwema na mzuri huwa hapatikani kwenye ngoma.
Ah! Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini karibu tikiti.
Endelea nalo, mimi la kwangu nilishakula.
Hazina, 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 hazina. Matatizo mimi najiuliza wai, kila siku manyanyaso masimango.
Jamani, shoga yangu, mwenzio mkuu hata sikumuelewa jana.
Mimi mwenyewe hata sijamuelewa, maana jana nilikuwa na mzuka kwenda kuwanga hatari. Yaani mkuu angesema tu nendeni jamani. Yaani mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuondoka. Ningeenda kwa yule. Unajua yule binti mgeni aliyekuja hapa kijijini. Yule binti mwenyewe hata hana lolote lile.
Hey.
Kaja tu hapa kaja kutubia tu mabwana zetu.
Kwenye bwana hapo. Ehe, akija kunichukulia bwanangu mie, nitamkomesha mpaka mwenyewe angekoma.
Shoga yangu, kwangu mimi hata sisubutu, maana nitakachomfanyia mwenyewe atoka kamini atajuta.
Wewe tunajiamini
Hey, kabisa, lazima tujiamini. Mkuu wetu yuko bomba.
Kwa hiyo shoga yangu, hebu tumalizie hii kazi, baadaye tuendelee yetu
kabisa. Manake sio poa na mihemko.
Shem.
Ah. Shem lake.
Niambie Shemela.
Niambie.
Shem kama Shem.
Ah, we acha tu.
Mambo.
Poa, ni aje?
Safi mzima.
Fresh huko kutoka hapo. Safi.
Unaivisha nini huko?
Kuna vitu tu fulani naviweka sawa tu.
Mimi nakuelewa shemeji yangu.
Karibu sana.
Asante sana shemeji. Sasa kuna tatizo moja limetokea. Hivi Nana mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Nafikiria katika kumbukumbu zangu jana tu ndo sijaonana naye.
Kwa haja kwambia chochote kati ya juzi au juzi kati?
Mimi naongea naye vitu vingi. Nana mpenzi wangu. Sasa sijajua hilo ambayo wewe una.
Aha.
Shemeji bwana, kuna tatizo. Mimi najua Nana anakupenda sana. Unanielewa? Na Nana yuko tayari kufanya chochote ili tu akupate shemeji yangu. Ila sasa kuna kijana anatusumbua hapa mtaani. Tukienda kisimani yumo. Tukienda kwenye kuni yumo. Kibaya zaidi anamshika mshika sana Nana. Yaani hana adabu na mwili wa Nana. Mara mshike hapa, mara mshike hapa. Na ndio maana nikaamua nije nikwambie wewe shemeji yangu.
Kijana gani huyo?
Kwa jina siwezi kumfahamu, ila kwa sura sio ngeni kwangu. Na nahisi sio wa kijiji hichi.
Unamaanisha itakuwa twaingia ndani ya kijiji hiki?
Eh.
Sawa shemeji, mimi itoshe kusema kwamba nimekuelewa sana na nashukuru kwa taarifa zako.
Na usinielewe tu shemeji, naomba ufanyie kazi.
Shemeji, na kuondoa wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa.
Haina shida shemeji.
Lakini karibu sana.
Shem kama shem.
Haina shida.
Shemela.
Cheupe. Ah, poa. Tutaoneshana kiume. Si anitambue na atambue kile cha nani. Sawa.
Wewe binti. Wewe binti. Njoo hapa.
Lakini mimi na haraka.
Njoo hapa, una haraka ndio nini? Hapo vipi?
Poa.
Unakwaje?
Safi.
Mimi nakupenda.
Mimi na mpenzi wangu.
Mimi nakupenda. Mpenzi wako ndo nani? Mimi nakwambia nakupenda hivi.
Lakini mimi na mpenzi wangu.
Wewe, acha nayo mambo. Unatoa utoi.
Niache.
Subiri. Unatoa utoi. Nikwambia nakupenda. Umenielewa? Eh? Au niishi kwa nguvu na wewe? Unatoa utoi?
Lakini mimi na
Wewe jibu swali, unatoa utoi? Eh? Unatoa utoi? Nakunyonga sasa.
Kaka, naomba umwache huyo binti.
Wewe mshamba. Achana mimi, nitakubadilisha jina sasa hivi.
Huyo mimi ni mpenzi wangu. Nahitaji niondoke naye.
Wewe kenge, usinisumbue, naweza nikamla mate mbele yako hapa unaona. Mimi sio poa kama unavyonichukulia.
Lakini mbona unaleta ubabe na bifu isiyokuwa na maana yake? Kwa sababu huyo unaomfanyia wala hastahili.
Aha. Naona unielewe. Sasa naanza na wewe. Sasa kwa dharau namla mate mbele yako uone.
Hebu nyanyuka. Kulikoni? Unaona matatizo gani? Kizunga, mbona sielewi?
Kaka. Kule kaka. Kule. Ah.
Kumekucha.
Kilichotokea kaka, hata mimi sielewi.
Hiyo ni vita.
Vita?
Ndiyo.
Unamaanisha nini kuongea kuwa hii ni vita?
Nilikuambia kuwa makini. Wamejua.
Wamejua? Hakina nani hao waliojua?
Ile hazina uliokabidhiwa inahitajika na wachawi kwa udi na uvumba.
Ah, ina maana hii hazina inahusiana na wachawi, na kuhusiana na ile radi, ina maana ni radi ya kichawi.
Ile sio radi ya kichawi. Ile ni hazina. Ile ni kinga kwa wabaya, na wachawi wanaihitaji kwa mambo yao.
Hazina nilokabidhiwa wabaya wanaitamani. Hazina nilokabidhiwa wabaya wanaitamani.
Wanataka waitumie vibaya, vibaya. Wanataka waitumie, wanataka waicheze vibaya, wanataka waitumie, wanataka waicheze, wanataka waitumie. Hazina, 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 hazina,